Bwana, sote tunafahamu kwamba msanii wa muziki wa Kitanzania BILNASS ni msanii mkubwa tu. Tunajua kwamba yuko katika mahusiano ya kimapenzi na msanii mwenzake wa kike anaitwa Nandy, na miezi mitatu nyuma kama niko sawasawa, waliweka wazi mahusiano yao kwa Watanzania live kabisa kupitia vyombo vya habari mara baada ya BILNASS kumvisha pete mpenzi wake huyo wa muda mrefu Nandy, wakiwa kwenye show moja iliyokuwa inarushwa kwenye kituo kimoja cha TV Tanzania, na kila mmoja sasa akaaminisha uelewa wake kwamba sasa BILNASS na Nandy wako kwenye mahusiano ambayo ni rasmi. Unajua wengi tuko kwenye mahusiano ya kimapenzi, lakini sometimes yanakuwaga sio rasmi kwa sababu kuna kuwa na kudeti vile kienyeji tu, hatujavishana pete na wapenzi wetu kuonyesha kwamba hii ni hatua serious kuelekea ndoa. Sasa hiyo tulijua rasmi kabisa, ilikuwa ni miezi miwili mitatu iliyopita. BILNASS alimvisha rasmi kabisa Nandy kama mpenzi wake, na hiyo kujitangaza rasmi kwamba yeye ndio mmiliki halali wa Nandy katika mahusiano. Bwana, sasa msanii huyo BILNASS amesema kwamba hajutii kitendo cha kurudiana na Nandy kwa sababu nguvu ya mapenzi ndiyo imewakutanisha tena, lakini pia amesema kwamba haikuwa rahisi yeye kuachana na mpenzi wake aliyokuwa naye ili kusudi arudiane na Nandy. Mwana bwana, sasa kumbe tunaona jamaa alivyoachana na Nandy akawa na mahusiano mengine, ikabidi ya break up kule ambako alikuwa kusudi arudi kwa Nandy. BILNASS amesema hawezi kuzielezea sababu zilizofanya kuachana na aliyekuwa naye ili tu arudiane na Nandy, lakini ilitokea tu, kwa hivyo hajutii kwa sababu yuko sehemu salama. Mwana bwana, sasa ananukuu kauli yake BILNASS: kabla ya Bugana hakukuwa na mipango yoyote zaidi ya kuwa karibu tu na kufahamiana. Pia nguvu ya mapenzi na mapenzi ya kweli ndiyo yameturudisha. Haikuwa rahisi kama niliamua kumwaga niliyokuwa naye kusudi nirudiane na Nandy. Siwezi kuelezea kwa haraka haraka, ila ilitokea sababu ya kuwa hivyo na sijutii kwa kilichotokea. Najua niko sehemu salama. Aidha pia BILNASS amesema kwamba tangu amerudiana na mpenzi wake huyo Nandy, wanajiona wamekuwa, na tangu arudiane hawajawahi kukorofishana mpaka inafika hatua ana miss kugombana na Nandy. Yani inakuwaje mwanangu, yani hujawahi kugombana na mpenzi wako mpaka una miss mgombane vile, kufumaniana meseji kwenye simu na vitu vingine kama hizo. Bwana mshikaji wetu BILNASS anasema kwamba anafurahi sana kuwa na Nandy, na kumbe ametueleza ilibidi agombane na mpenzi wake aliyokuwa naye kusudi arudiane naye, kwa sababu tunajua mwanzo alikuwa wapenzi kabla baadaye kuachana. Halafu nadhani ni kile kipindi ambacho ilisambaa sana ile video ambayo iliwaonyesha wako faraga waliachana kabla baadaye tena kurudiana tena. Sasa wakati wanarudiana, kumbe BILNASS anasema kwamba alikuwa kwenye mahusiano mengine, ikabidi ayaache yale mahusiano kusudi sasa arudiane na mpenzi wake Nandy. Hii inaonyesha jinsi gani alikuwa anampenda sana mpenzi wake, hata mara baada ya kumwacha bado alikuwa na enjoy, anamkumbuka inawezekana mpaka akamwacha aliye naye kusudi amrudie Nandy. Ya bwana, kwa upande wake Nandy yeye alisema hana sababu halisi za kumpenda BILNASS. Yani anajikuta anampenda tu, anajikuta anatamani tu kumuonaona, anampenda tu BILNASS, yani hana sababu. Ndio maana unasema kwamba mapenzi hayana sababu. Ndio maana mwanamke anaweza akawa anatoroka kwenye nyumba ya geti kali, ina kila kitu ndani, yani kila kitu anahitaji, anatoroka na kwenda kufurahia maisha na mwanaume ambaye inawezekana maisha yake ni ya chini kabisa. Hiyo ndio nguvu ya mapenzi. Big up sana kwa BILNASS pamoja na Nandy. Mimi na wewe pia bila shaka tuwaombee waweze kufika mbali zaidi kwenye mahusiano, kwa sababu ni moja kati ya coolest relationship ya Bongo Stars Tanzania, ukiachia mbali ya Shilole na Uchebe. Of course kuna na Rili na Aika na Vikenzo na wengine wengi tu wapo. Hii ni kapo nyingine nzuri tu ambayo iko cool sana, wako wanaonyesha kuwa serious kwenye mahusiano.